Kwanza tunatoa pole kwa hili tukio la maafa ambalo limejitokeza, ambalo tumepoteza watu wanne, watano na kadhalika. Vile vile tunatoa shukurani kubwa sana kwa jinsi ambavyo serikali imefanya juhudi za kuweza kuokoa watu zaidi ya 40, 50 na kadhalika. Taarifa kamili wewe ndio unayo. Nimeona mimi juhudi hizo ni kubwa sana, na hawa vijana ambao wako SUKOS ni vijana ambao nao pia ni watakuwa hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo sisi tumewiwa kwa juhudi za kwako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa sana umefanya, na vyombo vingine vya serikali, jeshi, polisi, JKT na wengine wote, fire na kadhalika. Sisi tumewiwa, tumeona licha ya kuwa tayari kwa ajili ya kusaidia katika tukio hili, pia tutoe vifaa muhimu kwa ajili ya uokoaji. Kwa mfano hapa, hebu lete, kuna kofia hizi, kofia hizo hapa. Lete hizo kofia. Tunazo kofia kwa mfano hizi tunaita kofia ngumu. Hizi zitasaidia sana wakati wa uokoaji chini, huko chini. Hizi hapa ziko nyingi. Aha, tuna hizi ni gloves zile kubwa za kuokolea. Hizi ni tochi ambazo wakati wa usiku zitatumika. Vile vile tuna madawa, kuna vifaa mbalimbali ambavyo kwa mfano hii tochi unaweka hapa kwa wakati wa kuokoa. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumevileta, lakini vyote hivyo vinalenga katika kusaidia zoezi hili. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameonyesha pia kuhusika sana kuhusu tukio hili. Kwa hiyo tuna zaidi ya hayo pia tunawatakia tunawaombea hawa majeruhi waweze kupona na wale waliofariki Mungu awape nani na awape waende peponi, yani roho zao ziende mahali pema peponi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tuko tayari, tunaendelea licha ya juhudi za serikali, sisi taasisi binafsi kama SUKOS Kova Foundation tuko tayari kusaidia nawe mpaka siku ya mwisho. Nashukuru sana na kwa niaba ya SUKOS nashukuru, tunatoa misaada hii yote kwa jumla.